Haleluya. Mungu akubariki. Hongera kwa kuona mwaka 2025. Huu ni ushauri wangu kwa mtu mmoja kama mtumishi wa Mungu. Usianze mwaka vibaya. Usianze mwaka vibaya. Waingereza wanasema the first impression matters a lot. Jinsi unavyoapia kwenye mwanzo wa jambo ina maana kubwa sana. Sasa usianze mwaka na uzinzi. Narudia, usianze mwaka na zinaa. Usianze mwaka na uasherati. Ukianza mwaka na uzinzi, utazinzika mwaka mzima. Ukianza mwaka na uasherati, utaasheratika mwaka mzima. Mwaka mzima utatumika, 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 utatumika na utatumika kweli. Alafu kwa Mungu dhambi zote sawa, lakini madhara ya kila dhambi ni tofauti. Dhambi ya uzinzi inaondoa utukufu, inaondoa nuru kwenye mwili wa mtu, kwenye nyota ya mtu, na mtu anapoteza nuru. Inaondoa utukufu wa Mungu, inaondoa kibali, na hata kama ulikuwa unaenda mbali, spidi yako inapunguzwa. Dhambi ya uzinzi inakufanya uwe dry spiritually. So ushauri wangu 2025 kwenye ulimwengu wa roho ni mwaka mzuri. Usianze mwaka na matabia ajabu ajabu. Usianze mwaka na ugomvi. Usianze mwaka na mabifu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Usianze mwaka na chuki za ajabu ajabu. Usianze mwaka na visasi. Anza mwaka na Bwana. Utamaliza kwa ushindi. Bye bye.